Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili Longa Longa, tukiwa na mwalimu wetu wa Kiswahili Munene Nyaga, manake mitambo imetufeli, hatutaweza kuwa naye Bakari kutoka Tana River, lakini Munene amesema leo atajitwika jukumu la shairi. Haya Munene, kama kawaida kuna lile neno ambalo tunaliuliza mitandaoni na mitaani. Hebu tusikize mitaani walisemaje.
Mtu ambaye ako na tabia ya kujinaki ni mtu aina gani?
Mtu ambaye ako na maringo, ako na madoido.
Anajifuna yani.
Mtu mwenye kujiona sana, yeye ndio kujua kuliko wengine.
Mtu mwenye tabia ya kujinaki.
Kweli ngumu kujinaki. Hey.
Mwenye madharau ama kuringa.
Ni mtu wa vishasha vishasha, kujipenda.
Mtu mwenye kujisifu.
Ana maringo mengi.
Ni mtu wa kuiga.
Mwenye kujishasha.
Ama kujiona.
Mwenye anajisifu, nasema hivyo tu.
Akona kama kiherehere tuseme.
Mwenye anapenda kujimalizia mwenyewe.
Ana mambo gani haya ni hiyo ni ngumu bro. Achana nayo.
Vile alikuwa ameshikilia hilo tawi tu.
Na hata
amenikumbusha kitu ambacho watu mtandaoni wanasema. Kila tawi na hadithi yake.
Lakini aliyetangulia amejaribu sana. Kuna watu ambao wanapenda kujishaua. Anaringa, yeye ndio kibosile. Lakini sana watu wanaojinaki, na nitasema leo, ukipata fursa nikwambie nionyeshe mtu mmoja ambaye kama kosa ni lake hata waikubali. Kwa Kiingereza wanasema he will never accept responsibility. Hata kama ni wazi kwamba wewe ndio ulikuwa hapa, haya yalitendeka ukiwepo, hata waikubali. Sasa kujinaki ni kuwa na hawa, kujidai kwamba uko, yani kiwango chako si cha kawaida. Ni zaidi ya kuringa. Lakini sana ni mtu ambaye hatawahi kujukumika kwenye masuala ya kawaida.
Na hili neno lingine jipakiza linamaanisha nini?
Unajua neno hilo lina mjadala mzuri. Kabla ya kwenda kujipakiza, wacha nitoe mfano mzuri. Nikimwambia Mashirima nampenda, watu wanaelewa nifanye nini. Lakini nikisema najipendekeza, sio wewe tena. Inamaanisha mimi niko juu ya kila mtu. Kwa maana kitendo nipenda. Sasa ukiwa kupakia ni kuchukua vitu na kuviweka juu ya kitu kama kitu fulani, hasa cha uchukuzi. Kwa sababu unapakia ama chakula. Kwa sababu unachukua bilauri zako unapakia chakula, unawapelekea wakapakue, kinyume chake. Sasa kule kupakiza ni kuchukua maksudi na kujiwekea wewe.
Kujitwika jukumu yani.
Sana. Na mara nyingi unapata kuna mtu anasema kwa Kiingereza, if you want to look for somebody to blame, blame me. Na ndio huyo ndio kinyume ya huyu wetu wa kwanza. Kwa sababu Mtu wa kujinaki hakuna siku atawahi sema haya, mnatafuta mtu wa kulaumu.
kujinaki.
Mimi mnalaumu hivi. Sasa huyu ndio mtu sema nilaumini mimi basi.
Kwa hivyo maana yake inatoka kwa mnyambuliko. Maana yake lenyewe jipakiza kwa kamusi kadhaa halipo.
Ni kwa sababu ni gani? Kamusi nyingi hazina mnyambuliko yote. Na huko kujipakiza kunatokana na kupakia. Na ni kitendo cha kufanyiza. Kwa sababu kumbuka ukifundishwa Kiswahili, fanya, fanyua, fanyua, fanyama, fanyata, hizo zote fanyiza. Huko kufanyiza ndio kupakiza.
Na kuna hili neno lingine pujua.
Kwa watu ambao World Cup sasa, kombe la dunia linaendelea. Kimbia, mtegwa na mtu, anguka, goti, kitendo cha ngozi kutoka, kuparurwa, na ima iwe nyasi ama kitu kingine. Na kuna watu wengine wanasema pia tabia, kwa sababu ya kuhusiana na watu ambao wana tabia mbaya, unaweza kuiparura tabia. Lakini mara nyingi tabia tunasema ima umekosa adabu ama mwendo wako umefanya nini? Umepinda.
Umeharibika.
Umeharibika.
Kwa hivyo ni kama kuharibu uzuri au thamani ya kitu.
Kwa mfano kama ni unaona hapa. Hapa nyuma hapa. Alafu mimi nina makucha. Kakwaruza. Sasa si nimeharibu urembo huu.
Aha, kwa hivyo umepujua.